Gawa katika mikoa yote hiyo, na mtindo wake wa kwenda kwa gari ili aweze kujionea, aweze kuzungumza na wananchi wengi katika maeneo ya vijijini, nao pia unatunyima nafasi ya kwenda katika maeneo mengi. Lakini mikoa hiyo yote tumefika. Mikoa yote niliyoitaja, hata kama hataenda, lakini makamu wa rais ambaye ni mgombea mwenza kaenda. Kwa hiyo ukiunganisha ratiba ya makamu wa rais ambaye ni mgombea mwenza, ukaunganisha ratiba ya rais wa Zanzibar, ukaunganisha ratiba ya Rais Magufuli mwenyewe, ukaunganisha ratiba ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu Kassim Majaliwa, tumeenda maeneo yote. Na sasa hivi ratiba ya mwenyekiti akishatoka Dar es Salaam ataelekea Pwani, ataenda Tanga, ataingia Kilimanjaro, ataingia Arusha, ataingia Manyara, ataingia Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa tumesha, mpaka tunavyozungumza hapa, maeneo yote yameshafika. Na kuna maeneo mengine ambayo wote watatu wamefika. Kwa hiyo tulikuwa tunagawana, kwa sababu pia ukishafika kwenye mkoa hauishi makao makuu ya mkoa. Kuna wilaya nyingi, kila mkoa karibu una wilaya zaidi wengine 5, 7, 9, 10. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ya muda kuwa finyu na ukubwa wa nchi, na sisi tunawagombea nchi nzima. Tunawagombea kila kata, tunawagombea kila wadi, tunawagombea kila jimbo la wawakilishi, kila jimbo la ubunge, na tunawagombea urais Zanzibar, na tunawagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ukubwa wa nchi yetu na ukubwa wa chama chetu ndio umesababisha tujigawe hivi. Nakutana na mabalozi wa nchi karibu 7 au 8 za nchi za Ulaya. Sitakutana na wote, kama ninavyozungumza kuhusu pia muda na wingi wa nchi tunazohusiana nazo, hao ndio nitaweza kukutana nao, na bado mikutano inaendelea, na wengine wanakutana na viongozi wenzangu. Kuna wengine wanakutana na balozi na waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje kwa masuala ya kiserikali anakutana nao. Unaona, wengine wanataka wanaomba, wengine mimi nawaalika kuzungumza nao. Hao huyu wa Msumbiji kwa mfano yuko katika SADC na nchi jirani kabisa, na tuna urafiki sisi wa Chama cha Mapinduzi na Frelimo. Kwa hiyo pia anawakilisha uhusiano wetu sio wa nchi kwa nchi, lakini wa chama kwa chama. China tuna urafiki wa nchi kwa nchi, lakini wa chama kwa chama. Kenya ni jirani yetu. Unapokuwa na uchaguzi, jirani yako ndio mtu muhimu sana kuliko mtu mwingine yoyote. Rais wa Uganda alikuja, unakumbuka alikwenda mpaka Chato, alikutana na mwenyekiti wetu na rais wetu. Rais wa Malawi juzi juzi hapa nimekutana pia hata na katibu mkuu wa chama tawala cha Malawi. Unaona, wengine tunazungumza kwa simu pia, kwa sababu njia zingine pia mnaposhindwa kukutana kwa njia ya mikutano tunazungumza kwa simu. Lengo ni lile lile tu, kujaribu kuwasiliana na kuboresha mahusiano, kwa sababu uchaguzi pia ni wa msimu, lakini ukishashinda utahitaji kuwa na ushirikiano na mataifa mengine na tume za uchaguzi. Kwa hiyo watakutana pia na tume za uchaguzi, na sio hao tu, mimi nimekutana pia na waangalizi wa ndani. Wameshakuja waangalizi wa ndani hapa, wengine ni NGO, wengine ni chuo kikuu cha Dar es Salaam Redet kwa mfano. Unaona, na hii mikutano ni ya wazi, wala hawaifichi. Kwa hiyo hakuna jipya la kukutana nao, ila waliokutana na mimi sio mgombea, lakini ndio kampeni, ndio lazima pia utendaji wao ulingane na uwezo wa vyama vyao. Kwa hiyo mwaka huu ukilinganisha mwaka 2015 tumeshindana na vyama dhaifu na vyote ni vipya. Hasa kwa mfano ACT ni chama kipya kabisa. Ni chama kilichokuwa na mgombea na mbunge mmoja wa Kigoma mjini na halmashauri moja. Hakikuwa na mwakilishi hata mmoja Zanzibar wala mbunge Zanzibar. Kimesimamisha mgombea. Kimesimamisha mgombea wa muungano ambaye sijui amepotelea wapi. Namtafuta sijui yuko wapi. Unaona, ningekuwa ndio katibu wake mkuu ningeshaenda polisi. Unaona, Sasa hao ndio tunaoshindana nao. Wengine ambao wanajikakamua, vyama ni dhaifu. Tulikuwa na chama ambacho kilikuwa kidogo kimejiimarisha cha Chadema, lakini kilikuwa na washauri wazuri waliokipa ushindi akina Mzee Lowassa na Mzee Sumaye. Wako CCM, actually wako majukwani wanatafutia kura. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli mtegemee kabisa kwamba matokeo na ushindi wa CCM ni mkubwa kuliko ilivyowahi kutokea katika mfumo wa vyama vingi.
Kwa hiyo tunashindana na vyama dhaifu, vyama vilivyogawanyika, vyama vipya, na sisi ni chama kikongwe, chama imara, chama ambacho kina umoja zaidi, na kinachotupa nguvu ni kwamba mwaka huu hatuna migogoro ndani ya chama, tumeshikamana, na hiyo umeiona wakati tunateuana, tulikuwa na wagombea zaidi ya 40,000 na wote ndio wamepanga kamati za ushindi. Yaani wagombea wote wanamtafutia yule aliyeteuliwa. Zamani wagombea walikuwa wanamwandama yule aliyeteuliwa na wengine wanahama kwenda kupambana naye kupitia dirishani. Zamu hii wote wako ndani ya nyumba wanatafuta ushindi. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi wa mwaka huu ni ushindi wa kishindo sana Zanzibar na Muungano, na tunategemea ushindi huu utatupa uwezo wa kufanya mazuri zaidi tuliyoahidi kwenye ilani.